Hapa niko na dada. Mambo?
Mambo poa kaka.
Mzima wewe?
Yaani mzima.
Hebu tujuze kuhusu janga hili la moto kwenye nyumba hii.
Yaani kaka yangu wewe, angalia kwa nipo nimechanganyikiwa hata.
Ehe.
Kwa sababu nilikuwa niko ndani nimekaa.
Ndio?
Nilikuwa ndani nimekaa kidogo nasikia makelele.
Eh?
Nikasema makelele haya nini? Natoka nje ndio nakuta tena moto umeanza kuwaka. Kumbe watoto walikuwa ndani wanacheza.
Eh.
Katika kucheza wale watoto, nafikiri siku na mtoto mmoja amechukua kibiriti amechoma kitandani. Sasa sijajua kama amechoma shuka ndio kashika godoro au amechoma godoro moja kwa moja ndio sijajua.
Ndio.
Ndio badala yao tena tumetaharuki tena huku na huku. Bahati nzuri nyumba yetu ina bomba, kuwa na bomba ndio kusaidiana na majirani ndio kuzima zima, wakapigiwa simu fire fire, alifika kile moto nini ushazimika.
Lakini nimeona fire wakija kwa kasi sana, hawajawahi tukio.
Hawajawahi tukio ni moto ishaisha tayari, moto ushazima sana moto nini, tumetaharuki ndio kama tunachukua vitu vyetu hivi fulani yani.
Eh? Na fire nimeona wakiwa wamejazana sana hadi huko ndani uwani huko. Ina maana kuniambia kweli tukio hili hawajaliwahi kabisa na kushughulika nalo.
Hawajaliwahi tukio kwa sababu hata chumba kishaungua chote, chumba na sebule imeungua yote.
Lakini simu mmepiga kwa muda gani? Mmewaita kwa muda gani fire?
Kwa kweli kwa mimi sikupiga simu, ila kuna baadhi na sio majirani wamepiga simu.
Sio nyinyi ndio mmechelewa kwenye kuwaita.
Sasa ndio sijajua kwa sababu sisi unajua tena unapotokea moto na nyinyi ndio waanga, lazima nyinyi mchanganyikiwe.
Lakini hakuna mtu yote aliyeumia.
Tunachoshukuru Mungu hakuna mtu ambaye aliumia.
Hakuna mali iliyopotea.
Hakuna mali iliyopotea, sema sana sana magodoro, vitanda, mafriji, maredio, nini ndio vyote.
Mtazamaji wa Mafoto Media, hapa ni Kinondoni Mkwajuni, maeneo ya Ananasifu kulikotokea ajali hii ya moto. Bado Shedrack Joseph wa Mnemba ni Tembeta the Game, naendelea kuzungumza na hawa raia, tutapata kujua mengi yanayojiri kupitia balaa hili la moto lililotokea huku Kinondoni maeneo ya Mkwajuni, na hapa nimekutana na wakazi wa maeneo haya, watatuambia tatizo ilikuwa ni nini. Hebu tujuze kidogo.
Kwa majina naitwa Mama Sabuni, mama mtafutaji wa mtaa huu.
Ndio?
Nilipotoka kwenye biashara zangu nilikopo ndani.
Ndio?
Mara ghafla nikamwona mama mwenye nyumba yangu anaitwa Mama Juma muuza mihogo.
Ndio?
Akawa amewashika watoto wawili kama kuwaokoa, jamani moto moto.
Ndio?
Alivyotoa nje, baadaye tukaona dirisha linawaka moto.
Ndio.
Tukaanza kupiga makelele, watu wakajaa, wakaanza kusaidia kama hivyo unavyoona eneo lilivyokuwa watu. Kabla zima moto wananchi wamesaidia, moto umezimwa inshallah.
Kwa hiyo zimamoto wamechelewa?
Zima moto wamechelewa sana.
Tafadhali bwana.
Kweli kabisa, ni wananchi ndio wamejitahidi kuuzima huo moto. Yaani moto ulikuwa mkubwa sana mpaka umeme ulikuwa unalia.
Juu ya bati nimeona kuna vijana wanamwaga maji kwa kutumia ndoo. Ina maana kwamba wao ndio wamezima moto wote huo.
Yaani wamezima na matope ambayo yanapita hapa mferejini.
Na mbona nimeona magari ya zimamoto yakija kwa kasi sana, hayakufanikisha kufika.
Hayakufanikisha na wala hawajatumia faya zao tingisha.
Mtazamaji wa Mafoto Media, hayo ndo maelezo ya watu walioshuhudia ajali hii ya moto huku Kinondoni Mkwajuni, maeneo ya huku unapahitaji Ananasifu. Bado tunaendelea kujua up to date kadhaa, tutakujulisha kila kinachoendelea hapa Ananasifu, maeneo ya Kinondoni Mkwajuni.